Kupokelewa mikononi mwa Zinzendorf kama tunavyofahamu. Walivyofika pale mwaka 1722, walifika pale tarehe 6 mwezi wa 8, wakajenga makao yao. Sasa walivyokuwa wamehamia pale, walihamia watu wa makanisa tofauti tofauti. Walikuweko wa Baptisti, walikuweko wa Luteri, walikuweko wenyewe, walikuweko watu wa Reformed na watu wa madhehebu mbalimbali. Walivyoanza kukaa pale, wakaanza kugombana, wakishindana juu ya mapokeo ya imani zao. Wengine walikuwa maji mengi, wengine ndo kama hivyo wa Moravian, wakaanza kuvutana. Sasa katika kule kuvutana kwao na kushindana kwao ukawa ni ugomvi mkubwa. Ndipo Zinzendorf mwenyeji wao akawaita, akawaambia, kwa nini mnagombana? Kwa nini mnashindana? Na nyinyi nyote mko hapa kwa hisani yangu. Si vizuri kama nyinyi Wakristo mkawa mnagombana. Angalieni yale mazuri ya mwenzio ndio yachukue, usiangalie mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaanza kupita kwenye kila nyumba ya Mkristo kumfundisha, akiwafundisha, akiwafundisha. Ilivyofika tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 1727, akawakusanya wote, akawasainisha agano au patano linaitwa Brotherly Agreement au mapatano ya ndugu, kwamba wakakubaliana kwamba kuanzia sasa hatutagombana, hatutashindana tena. Na bahati nzuri baadhi ya kanuni alizokuwa ameziweka alizigundua kwenye makabrasha ya wana wa Moravian wale wa mwanzo ambao alikuwa ameandika askofu wao alikuwa anaitwa John Amos Comenius. Kwa wa Moravian walivyoona askofu wao maandishi yake ameheshimiwa, walifurahi sana na wakasaini ile document kwa haraka sana. Kwa kutoka hapo wakakubaliana kuanza maombi. Kila mara wakawa wanafanya maombi. Maombi ya kwanza ya mkesha walifanya tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 1727. Wakarudia tena maombi mengine ya mkesha tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 1727. Wakafanya tena maombi tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 1727. Ilipofika tarehe 5 mwezi wa 8, Zinzendorf mwenyewe alishiriki kwenye huo mkesha na Wakristo 14 wakaomba sana siku ile na wakaona uwepo wa Mungu ukiwashukia. Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1727, binti mdogo wa miaka 11 anaitwa Susan Kuhnle, yeye alikuwa amefiwa na mama yake. Alivyokufa mama yake alikuwepo. Wakati mama yake anaelekea kukata roho, akamwambia mtoto wake, ninaona milango imefunguka, ninamuona Mungu. Sasa ule mtoto akashangaa sana, kwa nini mama anafurahia wakati anakufa? Kwa siku tatu yule mtoto akaendelea kufanya maombi. Siku ya tatu Roho Mtakatifu akamshukia, akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, nimemuona Yesu, Roho Mtakatifu amenishukia. Ikawa ni jambo la kushangaza katika yale makazi ya Herrnhut. Watoto wengi kupitia ule ushuhuda na wao wakajiungamanisha na kupokea kile kipawa. Kwa ikawa ni msisimko mzima kwenye yale makazi ya watu wa Herrnhut. Ilipofika tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 1727, siku ya mchana, siku kama mchana kama wa leo, walikuwa wameenda kwenye kanisa la Lutheran ambalo lilikuwa ni kama kilomita 3. Wao walikuwa wanakaa Herrnhut, alafu kanisa la Lutheran lilikuwa Berthelsdorf. Kwa sababu wa Moravian walikuwa sio kanisa, kwa huduma zote za kiroho walikuwa wanaenda kupata kwenye hilo kanisa la Lutheran. Kwa walikuwa wanasafiri kama kilomita 3 kutoka kwenye makazi yao ya Herrnhut kwenda kwenye hilo kanisa. Kwa Herrnhut walikuwa wanafanyia faragha, fellowship, maombi na kila kitu, lakini wakitaka kupata huduma kwa maana ya sakramenti na za kiroho ndo walikuwa wanasafiri kwenda kwenye lile kanisa la Lutheran. Sasa siku hiyo mchungaji John Andrew Lott wa kanisa la Lutheran alifanya mkesha. Siku hiyo ilikuwa ni maombi ya mchana. Siku hiyo waliomba sana mchana na nguvu za Mungu pia zikawashukia, wakaona mambo ya ajabu, wakalala chini kwenye mavumbi, wakaomba sana kwa machozi. Hawa ni wa Moravian, lakini aliyekuwa anaendesha maombi hayo alikuwa ni Mluteri. Ilipofika tarehe 13 mwezi wa 8, siku kama ya leo sasa, walikuwa wameamua kusema sasa tufanye meza ya Bwana. Kwa haya yote yaliyopita tufanye meza ya Bwana. Sasa kwa sababu sakramenti walikuwa hawawezi kufanya kwenye makutaniko yao kule, wakasafiri kwenda kanisa la Lutheran. Ilikuwa ni asubuhi. Kwa kila walipokuwa wanatembea, Kila mmoja akawa anamshuhudia mwenzie, anasema ninasikia amani sana, ninasikia amani sana, ninasikia amani sana, mpaka walipofika kanisani. Walipofika kanisani wakaanza ile ibada ya meza ya Bwana. Sasa walipoanza ile meza ya Bwana walikuwa wanaimba wimbo, wakaanza kuimba wimbo ambao wanasema huo wimbo bahati mbaya haupo kwenye kitabu chetu, lakini kwenye kitabu cha Moravian cha nyimbo huko 721 unasema Yesu uniokoe. Wakiwa wanaimba ule wimbo, wakaendelea wimbo wa pili. Walipofika wimbo wa pili wakashangaa, wanashindwa kuelewa wanaimba au wanalia. Wakashukiwa na uwepo. Yaani wanavyosimulia sasa wanasema tulishindwa kuelewa. Yaani ukimsikiliza mtu unaona kama anaimba, ukimsikiliza kama analia, yani ikawa haieleweki. Sasa bahati nzuri aliyekuwa anaendesha ile ibada alikuwa ni mtumishi mwingine, sio yule Loti. Naye akawa anashangaa, anasema ni kitu gani hiki kinachoendelea? Lakini ni uwepo wa Mungu ulikuwa umewashukia. Wakaendelea kuomba kwa kulia, kwa kugaragara, wanasema kuna mtu mmoja alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa amekuja kuharibu ile ibada, alikuwa kwenye dirisha anachungulia kama hapo. Yale maombi yalivyoendelea, yeye mwenyewe kule nje akafulika. Yule mtu aliyekuwa amekuja kuwafanyia ubaya, yeye mwenyewe akafulika kule nje na mwenyewe akazidiwa. Sasa ni bahati mbaya sana, wanahistoria wa Moravian hawaandiki ukweli. Hawaandiki ukweli, wanasema tu walikuwa wanaomba. Lakini ukweli ni kwamba walikuwa wanaomba kwa kulia na kwa kunena. Ila wa Moravian wanaogopa kusema walikuwa wananena, eti wataonekana kama wao ni Wapentekosti. Wakati Upentekosti umeanzishwa miaka 200 zaidi baada ya Wamoravian kunena. Kwa sababu Upentekosti tunaouona leo umeanzishwa mwaka 1905. Sisi watu walinena mwaka 1727, lakini leo tunashindwa kusema kwa kuogopa eti tutaonekana ni Wapentekosti, wakati sisi ndio waanzilishi wenyewe wa Upentekosti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wakati wanaomba pale siku ile, kulikuwa na wazee wao wawili ambao ni Melchior Nishman na Christian David ambaye ndiye hasa mwanzilishi wa haya makazi. Wao walikuwa wamesafiri kwenye mji mmoja unaitwa Sorau au siku hizi unaitwa Zari, huko kwenye nchi ya Poland. Ni kama kilomita 93 kwa barabara kutoka Herrnhut. Wao walikuwa wameenda huko. Ilipofika ule muda, ilikuwa ni saa 4. Wakajisikia kuomba sana juu ya ushirika wao wa Herrnhut. Wakawa yani wanashangaa ni kitu gani, wakaamua kuomba kwamba tunaomba tupate nafasi sehemu ya kuomba. Waandishi wengine ambao sio wa Moravian wanasema walianguka, yani nguvu za Mungu ziliwashika wakadondoka chini, wakaanza kuomba. Sasa walivyorudi, walirudi Herrnhut tarehe 28 mwezi wa 8, wakaanza kuwauliza hivi tarehe 13 kulitokea kitu gani huku? Ndo wakaanza kuwaeleza kwamba siku hiyo tulishukiwa na Roho Mtakatifu. Ndo wakakumbuka kumbe zile nguvu ziliwafikia na wao wakiwa umbali wa kilomita 93. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku hiyo ndio mwanzo mpya wa kanisa hili tulilonalo leo. Sasa ni mambo gani yalitendeka baada ya ule uamsho? Kitu gani kilichotokea? Kwa sababu uamsho wa Roho Mtakatifu kutokea tu sio issue. Issue kitu gani kilitokea baada ya hapo? Cha kwanza, kiu ya neno iliongezeka. Kwa Jumapili badala ya kuwa na ibada mbili wakawa na ibada tano. Walikuwa na ibada ya asubuhi saa 11 wanaita baraka za asubuhi au morning blessings. Wakawa na ibada ya pili saa 4, wakawa na ibada ya tatu saa 5, wakawa na ibada ya 4 saa 9 na ibada ya mwisho saa 3 usiku. Hao ndo wa Moravian original. Sio sisi leo tunaiga Ukatoliki eti ibada saa 1 watu waondoke. Hiyo sio Moravian. Moravian original ni siku nzima ya Jumapili ni ya ibada. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema tunataka Moravian ile ya zamani, ndio hii ninayokuambia, ndio hii Moravian ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wa Moravian huwa wanasema, namshukuru sana mchungaji Maembo, wanasemaga Tuanzishe na sisi ibada za morning glory kama Waruteri. Ningeweza kusema neno baya, lakini si sahihi. Moravian tumeanzisha hizi ibada mwaka 1727. Zinaitwa morning blessing, na ndio maana Tabata wao wamefuata ibada yao ya asubuhi, hawaiti morning glory, wanaita morning blessing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kiu ya maombi iliongezeka. Kiu ya maombi iliongezeka. Ilipofika tarehe 26 mwezi wa 8, wakachukua zamu, wanawake 24 na wanaume 24, wakasema tunaanza kuomba kwa zamu. Kila saa lazima awepo mtu anaomba kwa ajili ya kuombea kanisa letu la Moravian. Ilipofika tarehe 27 mwezi wa 8 1727, wakarasimisha rasmi, wakatengeneza na ratiba na watoto wao wakawaweka kwenye hayo maombi. Wakaomba kila siku saa 1, masaa 24, siku 7, wiki 52, kwa muda wa miaka 110 non-stop. Hakuna kanisa limewahi kufanya hivyo. Hakuna kanisa limewahi kufanya hivyo. Google, si tuna simu? Google kanisa ambalo liliomba miaka 110. Hutapata kanisa lingine ni la Moravian. Kwa hiyo ukiona Moravian leo anakimbia maombi, hiyo sio mbegu yenyewe.
Hallelujah.
Hiyo sio mbegu yenyewe.
Asante.
Tayari, muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Pigie makofi mengi mengi. Alafu we Moravian uwe mvivu wa kuomba. Moravian we mvivu wa mikesha. Moravian we mvivu wa kumwabudu Mungu. Wewe ni Moravian wa wapi? Tumeona hivi vionjo, tuanze kuvileta kwenye makongamano kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya ya wilaya, naomba msindikize historia ya kanisa. Kwaya ya wilaya, sindikiza historia ya kanisa.